Info Channel. Subscribe now.
Naam, baada ya kumaliza kucheza mechi zetu mbili za mwanzo wa msimu dhidi ya Simba Dar es Salaam na dhidi ya Namungo kule Ruangwa Lindi, na tukifanikiwa pia kuvuna alama tatu kwenye mechi hizo mbili, timu ilirejea wikendi iliyopita Babati na mwalimu alitoa mapumziko ya siku takribani 3 hivi mpaka 4, wachezaji kuweza kupumzika kabla ya kurejea kwenye uwanja wa mazoezi. Na jana Jumanne timu ilirejea kwenye uwanja wa mazoezi kwa mara ya kwanza, timu ikianzia kwenye mazoezi ya gym, lakini baadaye kwenye uwanja wa mazoezi wa Singe hapa hapa Babati, ikiwa ni maandalizi kuelekea kwenye mechi yetu ya tatu msimu huu, mechi ambayo kwa mara ya kwanza pia tutacheza kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha dhidi ya Ken Gold tarehe 11 saa 10:15 za jioni. Kwa hiyo mwalimu anaendelea na program kuhakikisha anatengeneza uimara na nguvu kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni must win game. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo sisi tunajaribu kutembea nayo. Ni mchezo ambao kwa vyovyote vile lazima tushinde, kwa sababu ni mchezo ambao tunacheza nyumbani kwa mara ya kwanza, mchezo ambao tunaamini utakusanya mashabiki wengi wa mkoa wa Manyara na wilaya ya Babati ambao watataka kuwa ni sehemu ya historia na kutengeneza rekodi ya kuushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya kwanza ukichezwa mbele ya macho yao, kwa mara ya kwanza ukichezwa kwenye uwanja wao, kwa mara ya kwanza ukichezwa kwenye mkoa wao. Lazima watu watakuja kwa wingi. Kwa hiyo ni must win game. Mwalimu Mohamed Muya, Arsene Wenger anahakikisha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Na kwa uzuri pia mpaka asubuhi hii tukiwa kwenye uwanja wa mazoezi hakuna ripoti yoyote ya majeruhi kutoka kwa daktari wa timu Elisha Cosmas kwamba pengine kuna mchezaji huyu na yule anaweza akakosekana pengine kwenye mechi hiyo tarehe 11 ya wiki ijayo. Lakini sambamba na hilo, kuelekea kwenye mchezo huo, timu Jumamosi ya tarehe 7 inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na Mbuni Football Club. Mbuni hawa ni kutoka Arusha ambao na wenyewe wanajiandaa na mechi za mwanzo mwanzo mwa ligi daraja la kwanza kwa maana ya championship itakayo timua vumbi pengine kuanzia mwezi wa 10. Kwa hiyo si mchezo mwepesi, ni mchezo ambao utakuwa kipimo sahihi kwetu kuelekea kwenye mchezo na Ken Gold, kwa sababu ukiwatazama Ken Gold ni kama bado wana championship fulani hivi, kwa sababu ni wageni kwenye ligi. Kwa hiyo tukicheza na Mbuni tutapata ile testi kabla ya kuwafuata wao tarehe 11 na kisha kuvaana na Walima Zabibu Dodoma Jiji tarehe 15 hapa hapa Tanzanite kwa raha. Kila kitu kiko safi, kila kitu kinakwenda vizuri, na jambo pekee ambalo pengine naweza nikawaambia Watanzania, Fountain Gate hatuna mpango wa kupoteza mchezo wowote tena kwenye michezo yote ambayo inakuja mbele yetu. Mchezo ambao tulicheza na Simba na tukapoteza ni mchezo wa mwanzo na wa mwisho sisi kupoteza. Mipango yetu na shabaha yetu ni kushinda kwenye michezo yote ambayo tutacheza, iwe tunacheza nyumbani, iwe tunacheza ugenini, na timu ya kuweza kushinda michezo hiyo ipo na watu wameiona, kama ambavyo tulimbangua chuma mbili na mpira mwingi na Mungu akiwa kwake, ndivyo hivyo hivyo tutawabangua watu wengine na mpira mwingi tukiwa kwao na hata watakapokuja nyumbani. Sisi ni Fountain Gate, msimu huu tunataka jambo letu na jambo lenyewe ni ubingwa tu, hakuna stori nyingine.